Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Unaweza kusema ni hujuma, lakini kumbe ni ajali tu kwa kile kilichomkuta mkuu mpya wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda aliyepigwa na butwaa baada ya kupata taarifa nyumba aliyotakiwa kuja kuishi kuteketea kwa moto. Nyumba hiyo ya ghorofa moja iliyopo maeneo ya Toangoma iliungua jana kuanzia majira ya saa 11 jioni na kuteketeza mali zote za katibu tawala wa wilaya hiyo Nicodemus Tambo aliyekuwa akiishi kwa muda katika nyumba hiyo. Hata hivyo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Temeke, mrakibu msaidizi Maria Luoga amesema chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika na wanaendelea na uchunguzi.
Naitwa mrakibu msaidizi Maria Luoga kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni kamanda wa mkoa wa Temeke. Jana mnamo wa saa 11:18 tulipokea wito wa tukio eneo la Toangoma kwamba kuna nyumba inaungua. Hivyo tuliwasiliana na chumba cha habari cha mkoa wa Temeke pamoja na mkoa wa Ilala ambao kwa dakika chache waliweza kufika eneo la Toangoma bila vikwazo vyovyote njiani, na aliweza kufanikiwa kuzima moto ambapo ni nyumba ya ghorofa chini ground floor na first floor. Kwa hiyo waliweza kuzima moto uliokuwa unawaka ghorofa ya juu, ingawa kwa kiasi kikubwa eneo lote limeteketea. Baada hapa sasa kinachofuata ni kuchunguza nini chanzo cha moto huo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea na baadaye taarifa itawasilishwa kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya wilaya ya Temeke. Yeye ndo anaweza akaeleza zaidi chanzo ni nini. Lakini sisi kazi yetu kubwa ni baada ya kuzima moto, kinachofanya ni uchunguzi, na baada ya uchunguzi tutakabidhi ripoti kwa mwenyekiti wakuu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwa upande wa athari za kibinadamu hakuna, ila mali kama mnavyoona nyumba imeungua kwa eneo la juu, lakini pia vitu vyote ambavyo vilivyokuwa juu vyote vimeungua.
Akizungumza kwa njia ya simu, Mapunda kutoka Sumbawanga amesema taarifa za ajali hiyo amezipata akiwa safarini kwenda kuchukua mizigo yake mkoani Rukwa ili kuhamia kwenye nyumba hiyo na kuanza kazi. Hadi ajali inatokea katika nyumba hiyo iliyozinduliwa 2006 Septemba 19, mali za Nicodemus Tambo aliyekuwa anaishi kwa muda amesema mali zake zote zimeungua, huku akidai kuwa amebakiwa na nguo moja tu, kwani siku ajali hiyo inatokea hakuwa nyumbani, alikuwa Kibaha, na alishangaa kuona anapigiwa simu nyingi na baadhi ya walinzi wake. Alipopokea alielezwa kuwa nyumba hiyo inateketea kwa moto. Akiongeza kwenye mazungumzo yake na Mwananchi, Tambo alisema mazingira ya chumbani kwake hakuna pasi wala jiko, na wakati moto huo unaanza watoto wake wawili walikuwa wamelala kwenye chumba cha juu na mke wake aliacha mlango wazi wakati anatoka. Tambo amesema kuwa ajali hiyo imetokea katika kipindi ambacho alitakiwa kuhama ili kumpisha mkuu mpya wilaya ya Temeke, kwani kwa muda mrefu alikuwa anaishi kwenye nyumba hiyo tangu alipohama aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Mwanahamisi Munkunda.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.